Mimi na wenzangu tulianzia kwenye kaburi la mpendwa wetu hayati John Pombe Magufuli kufanya ibada fupi, lakini pia kutoa heshima kwa kiongozi wetu huyu wa taifa wa serikali ya awamu ya tano aliyekuwa pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wanachato kwamba nyinyi nanyi mmewahi kuzaa mtu shujaa kwenye nchi yetu. Tunawashukuru kwamba mliweza kumfanya kuwa mbunge wenu kwa miaka zaidi ya 20, lakini pia taifa likamuona akawa waziri kwa miaka inayokaribia 20 hiyo hiyo, na mwisho akawa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kazi alizozifanya, miradi mikubwa aliyoianzisha ni kielelezo cha uzalendo wake kwa nchi yetu. Nimekuwa nikitafakari sana taratibu zetu za maisha tunapokuwa tukilitumikia taifa, na nikasema pamoja na kazi nzuri ambazo Rais Magufuli alizianzisha katika nchi yetu ambazo zilitujengea heshima kubwa duniani, lakini pia Rais Magufuli ndiye aliyetutengenezea rais wetu tuliye naye leo. Na mnajua katika mila zetu kila mzazi anamwambia mtoto wake, ishi vizuri, fanya kazi, uje unizike. Uongo kweli? Na kila mzazi anategemea kile alichokianzisha mtoto wake atakiendeleza. Lakini vivyo hivyo mtu anapopewa nafasi ya kupendekeza mgombea mwenza wa urais, anatambua kwamba pendekezo hilo litasababisha kama itatokea ama umeshindwa kufanya kazi ama umetangulia mbele ya haki, maana yake uliyempendekeza ana nafasi ya kuwa rais, au sio? Kwa hiyo unapoangalia lazima useme, je, yale ninayoyaamini huyu nikimwachia ataweza kuyaendeleza? Na rais wetu Magufuli aliwatazama Watanzania wote akasema, Samia Suluhu Hassan, ikitokea nimeshindwa kufanya kazi au nimeondoka, ataendeleza yale niliyoyaanzisha. Lakini tukitaka kuangalia hekima ya Magufuli katika kuangalia nani amsaidie, tunaangalia kazi alizoziendeleza Rais Samia baada ya yeye kuondoka. Na katika hili mimi nitasema, naanzia alipoishia kwanza mbunge. Mbunge amesema Rais Samia alipoteuliwa, alipokuwa kwenye mazishi hapa, aliahidi kwamba miradi yote aliyoianzisha Rais Magufuli itaendelezwa, hakuna utakaosimama. Na mbunge ametuthibitishia Mheshimiwa Kalemani kwamba hakuna mradi hata mmoja wa Geita na Chato ambao umesimama, yote imeendelezwa kwa vyovyote vile. Tunaoamini katika Mungu, kwa vyovyote vile tunasema marehemu huko aliko anasikia faraja kwa mtu aliyemwachia kushika nafasi yake, kwa sababu ameendeleza yale aliyoyakusudia. Na hii ni heshima kubwa kwa Chato. Nataka wanachato na wanageita, mkimuona Rais Samia mjue ni matokeo ya chaguo la kipenzi chenu John Pombe Magufuli.